Majina ni Dennis Wanjala. Sisi tumekuja kuaddress hii issue ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amekuwa akitembea peke yake na wanaume tupu bila wanawake. Sisi tungeweza kuambia Rigathi Gachagua uaccommodate pia issues za wanawake. Hawa wanawake ndio wamelea sisi. Serikali hii haiwezi kuendeshwa bila wanawake. Na mimi nataka kuambia Deputy President, sisi tunakupenda, lakini kama wewe utaendelea kutembea na ndume peke yake, Mheshimiwa Riggy G, sisi tutakuweka kando kidogo, tuangalie masilahi ya watu wengine. Ama namna gani?
Yes.
Sisi tunataka kiongozi ambaye ataweka masilahi ya wanawake kipao mbele, sababu serikali bila wanawake sisi tutatelewa na nani? Na hata hiyo deputy president tunataka mwanamke ndiye akuwe deputy president. Na huyu mama WAMUCHOMBA si anatosha?
Yes.
Si anatosha kukuwa deputy president?
Ametosha. Ametosha.
Sasa mi nasikia watu wengine, mnaona vile huyu mama anapigania masilahi ya wananchi. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kutoka kwa serikali ya William Ruto. Sasa huyu Riggy G alimfuata baadaye. Sasa sisi tunataka kuambia watu wa mlima, huyu mama anaitwa WAMUCHOMBA ni mama muungwana, mama ako na akili ya kutosha. Tunataka achukuliwe akuwe deputy president, aendeshe masilahi ya vijana na wanawake ili Kenya hii ipone. Ama namna gani?
Hiyo hiyo hiyo.
WAMUCHOMBA power!
Power.
WAMUCHOMBA power!
Power.
WAMUCHOMBA si anatosha kuwa deputy president?
Yeah.
Sisi tunataka masilahi ya wanawake ikuwe mbele. Na mimi ninasema hivi, kama hawa wanaume wataendelea kutembea huku wakiwa wanaume peke yao, sisi hatutakubali maneno yao. Ama namna gani?
Hivyo.
Sisi tufuate masilahi ya wamama ama masilahi ya hawa wanaume? Tufuate masilahi ya wamama ama ya wanaume?
Ya wamama.
Wamama si ndio wametulea sisi?
Yeah.
Huyu WAMUCHOMBA sana anatosha kutulea kama vijana.
Ametosha.
Sasa mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, ukiendelea kutembea mlima, hakikisha pia unatembea na wamama na uweke wamama kipaumbele. Sisi tumeona wamama wameanza kulia ati wewe unataka tu kutembea na wanawake na wanaume peke yao. Mimi nataka kuambia Kenya hii lazima iendeshwe pia na wanawake, sababu mwanamke akiwa mbele, sisi kama vijana tunajua wamama, wanawake hawatauawa tena. Sisi kama vijana tutapata kazi, na huyu mama WAMUCHOMBA sasa atatupigania tupate kazi.
Yes.
Ndio sisi tumesema kama vijana tusimame kipaumbele na tusimame. Huyu mama sisi tunataka asukume gurudumu akuwe deputy president. Sio kila siku ati wanaume ndio wanataka kuwa deputy president. Hii Kenya imeendeshwa na madeputy president wanaume, lakini hii Kenya haibadiliki. Tunataka kuleta mabadiliko ili tuweke mama hapo akuwe wa pili, huyu WAMUCHOMBA akiwa wa pili. Sisi tunajua corruption itaisha. Hata mkiangalia kule Githunguri, mama ameleta maendeleo. Mama ameweza kuhakikisha kuwa ya kwamba vijana wamekuwa accommodated, wamepata kazi. Sasa mimi nataka kuambia vijana wenzangu, tushikane mkono, tusukume mama, ama namna gani?
Yeah. Hivyo.
Tusukume WAMUCHOMBA.
Yes.
Mimi nataka kuambia WAMUCHOMBA, hata ukatai maneno ya deputy president, wewe tutakupeleka cha lazima, sababu tumeona wewe ni mchapakazi na uko imara, na uko imara ya kutetea wananchi. Si WAMUCHOMBA anatutetea before hata Rigathi Gachagua akuje.
Ametutetea.
Sasa sisi tunataka kuhakikisha kwa ya kwamba deputy president ni mama, na huyu WAMUCHOMBA sisi tunasukuma yeye. Asanteni sana.
Amen.